Bismillahi rahmani rahim. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillahi wassalatu wassalamu ala rasulillahi Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Leo ndugu yangu Muislam, tunaleta nasaha ya kipimo cha mwanadamu. Mwanadamu aliyekamilika na mwanadamu ambaye hakukamilika. Katika Uislamu, kipimo cha mwanadamu kinatokana na maneno ya mwanadamu. Ukamilifu wa mwanadamu unatokana na maneno ambayo mwanadamu anayoyasema. Mwanadamu anaweza akawa mnene, mwanadamu anaweza akawa mpana, mwanadamu anaweza akawa mrefu, mwanadamu anaweza akawa mfupi, mwanadamu anaweza akawa mwembamba, mwanadamu anaweza akawa kwa hali yoyote ile ambaye atakayekuwa nayo, lakini ukamilifu wake utatokana na maneno ambayo atakayoyasema. Mwanadamu anapewa heshima kwa maneno, mwanadamu anapewa hadhi kwa maneno, mwanadamu anapunguziwa heshima na hadhi kwa maneno. Waka intara min samitin laka mu'jabin ziyadatuhu au naqsuhu fi takallumi. Watu wangapi ukiwatazama kwa macho wanaweza wakakustaajabisha kwa unene waliokuwa nao na urefu waliokuwa nao na upana waliokuwa nao, lakini ukamilifu wao na ukamilifu wa mwanadamu utatokana na kile kinachotoka ndani ya kinywa. Mtu anaposema maneno mazuri ya faida, anachukuliwa kwamba huyu ni mtu wa faida, ni mtu muhimu. Mtu anaposema maneno yasiyofaa, yasiyokuwa na malengo, japo atakuwa aje, huchukuliwa kwamba huyu ni mtu ambaye aliyokuwa dhaifu. Ndugu yangu Muislam, chunga mdomo wako, chunga ulimi wako, uzungumze kwa faida ili upewe heshima na upewe hadhi na uhukumiwe kwa yale utakayoyasema. Tukutane mara nyingine. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.